Shogangu, za siku maisha yanaendaje?
Niambie shogangu. Nzuri tu Ryan. Maisha yako poa na
Shogangu, nina udaku huo, umeshaupata?
niambie wapi sasa?
Yaani nimepata mchumba huyo.
Wewe usiniambie.
Hey, yani we niache.
Hey!
We acha tu.
Niambie mikakati ikoje?
Yaani nakwambia kaisha kuja nyumbani shogangu.
Ehe.
Kaja kujitambulisha nyumbani, anataka nioe.
Kama vile naona.
We acha tu.
Hey!
Hey, tena yule pale.
Hey, hongera shoga yangu. Jamani ni handsome.
Yule pale anakuja.
Handsome huyo jamani.
Yaani kama tulipatia kuipatia hii njia.
Ha! Wow, jamani. Nimempenda bure shemu.
Ehe, we acha.
Unajua kuchagua shoga yangu.
Yaani maisha kama nimeyapatia.
We tena. Hey!
Wow.
Wow.
Wow. Mambo.
Poa vipi?
Uko poa?
Safi fresh.
Nimekumisi.
Wow, niambie.
Safi.
Uko poa niambie.
Niko poa. Huyu hapa ni rafiki yangu.
Oh,
Shemu.
Anaitwa Rose.
mambo mzima fresh.
Mambo shemu. Safi kabisa. Safi. Anaitwa nani vile shemu wangu?
Anaitwa Joel.
Jamani, jina zuri mnaendana eti.
Wewe acha tu shoga yangu.
Hey!
Niambie unaitwa nani shemu?
Hello. Naitwa Rose shemu wangu wa
Oh, shemu.
Safi shemu wangu.
Poa.
Nyuma ya pazia kuna mambo mengi sana. Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia kuna mambo mengi yaliyojificha, mazuri na mabaya. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi sana. Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia kuna mambo mengi yaliyojificha, mazuri na mabaya. Nyuma ya pazia.
Yuda aliishi na Yesu muda mwingi, aliongea naye, alitembea naye, alikuwa mtu wake wa karibu sana. Lakini ilipofika saa ya usaliti, huyo huyo Yuda rafiki yake Yesu alipokea fedha ya usaliti wa Yesu. Yuda aliishi na Yesu muda mwingi, aliongea naye, alitembea naye, alikuwa mtu wake wa karibu sana. Lakini ilipofika saa ya usaliti, huyo huyo Yuda rafiki yake Yesu alipokea fedha ya usaliti wa Yesu.
Nyuma ya pazia kuna mambo mengi sana. Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia kuna mambo mengi yaliyojificha, mazuri na mabaya. Nyuma ya pazia.
Usimwamini mtu kwa sababu anacheka na wewe muda wowote. Anaweza kubadilika ukabaki unashangaa. Wewe mtegemee Yesu tu, kwani yeye ni Baba wa ukweli. Hajawahi nitupa, hajawahi niacha, na wewe mwamini. Usimwamini mtu kwa sababu anacheka na wewe muda wowote. Anaweza kubadilika ukabaki unashangaa. Wewe Tegemee Yesu tu, kwani yeye ni baba wa ukweli. Hajawahi nitupa, hajawahi niacha, na wewe mwamini.
Msema kweli, tunza ahadi, tegemee yeye siku zote. Mwanadamu, mwanadamu, zania ndiye kumbe siye. Msema kweli, tunza ahadi, tegemee yeye siku zote. Mwanadamu, mwanadamu, zania ndiye kumbe siye.
Sema kweli, ni Mungu mwenyewe akisema jambo kwako lazima litakuwa. Mwaminifu ni Mungu mwenyewe akikuahidi jambo lazima litimie.
Sema kweli ni Bwana, ni Mungu yeye akisema jambo lazima.